You're watching IPGM TV, home for all Christians.
Yangu nataka niwaonyeshe moyo wangu, nataka niwaonyeshe ya kwamba kazi hii sio wao. Bwana asifiwe sana. Akawaonyesha kazi hii sio yao, lakini nataka kuonyesha kwamba kazi mnaenda kuifanya ni mimi sasa hapa nitaikontrol kutoka hapa. Chochote mtakachoenda kukifanya sasa, kazi na huduma mtakayoenda kuifanya iliyoko mbele zenu, sio ninyi bali ni mimi sasa. Akatangulia kujitambulisha ya kwamba nimepewa uwezo na mamlaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wanafunzi walipokuwa wakiondoka, kwanza waondolewe shaka. Baada ya kuondolewa shaka, wajikubali ya kwamba hii kazi tunaichukua, hii kazi tunaenda kuifanya, tutaipenda kwa sababu yule ambaye ametuasaini kwenda kuifanya ameipenda. Halo? Kwa sababu Yesu aliipenda. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa hivyo jambo la kwanza, Yesu Kristo ana ule upendo wa Baba ndani yake. Alipenda baba yake na akapenda kazi ya baba yake. Kwa hivyo alipokuja kuifanya, hakufanya kwa sababu amelazimishwa. Anaifanya kwa sababu hiyo kazi iko ndani yake na anaifili ndani mwake na anaifurahia kwa kuifanya. Hakuna chochote wangelifanya pasipo kupitia kwa agizo la Kristo Yesu. Mara kwa mara tunapofanya kazi ya Mungu kanisani, tunafanya kana kwamba tunataka kuwafanya Wakristo watuone tunafanya vizuri. Tunaifanya ni kwa sababu tuna agizo kutoka kwa Kristo Yesu. Hii kazi tunaweza kuiona kana kwamba mapato yake hayapo. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanachukua ushukani wa kuifanya kazi hii, walijua kwamba yule ambaye tunafanya chini yake ana uwezo. Bwana asifiwe sana. Atatufundisha mahali ambapo hatuwezi, atathibitisha. Kwa hiyo wakaenenda sawasawa na agizo lake Kristo. Wakati ambapo Yesu anathibitisha kwa wanafunzi wake, haimaanishi wanafunzi wa Yesu wako mbinguni, hawa wanafunzi wa Yesu wako duniani. Na wakati watakapokuwa wakipata vitu vya duniani, wajue ya kwamba wana thibitisho ya kwamba hata vya mbinguni watakavyoitisha wako navyo. Haleluya! Kwa sababu huyu anayetembea na wao, huyu ambaye amepewa majukumu anasema nini? Nimepewa nguvu na mamlaka wapi? Mbinguni na duniani. Kwa hiyo hapa duniani hatuna vitu, hatukuli Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hapa duniani hatufai Roho Mtakatifu. Hapa duniani tunavaa nguo, hapa duniani tunakula vizuri, hapa duniani tunahitaji pesa. Kwa hivyo tunapokuwa na Kristo tutakuwa na biashara, tutakuwa na kazi ya mikono, tutakuwa na pesa hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Hapa duniani tutajenga, hapa duniani tunanunua mashamba. Chakula cha kiroho cha mbinguni ni kule kuomba na kutafuta uso wake. Tutakapotafuta uso wake tukiwa pamoja na Kristo Yesu, yeye ndiye ana uwezo wa kuachilia Roho Mtakatifu juu yetu. Maana akasema nini? Nimepewa uwezo na mamlaka. Chochote mtakachofunga hapa duniani, hivyo ndivyo alikuwa anazungumzia kwa kitabu cha Yohana. Chochote mtakachofunga duniani, hata mbinguni kimefungwa. Unajua tuna itikadi watu kusema ya kwamba ati mimi hata kama tulikosana wewe hapa, labda tutasamiana mbinguni. Mbingu gani utasamiana na yeye? Hapa ndipo pana uwezo ya kusameheana na kuleta upatanisho pamoja. Watu wa Mungu, tunapochukua nafasi hii, tunaposimama kwa kazi ya Mungu, tumeagizwa kuondoka. Haleluya! Kama Mungu amekupa nafasi ya kuongoza wamama, hauongozi wa mama tu hapa kanisani, umeagizwa kufanya uinjilisti na kuwaleta wamama wengine kanisani, yaani kuwapatanisha na Kristo. Kama wewe umepewa kuwa mwalimu, usifundishe wanafunzi ambao hawako. Haleluya, amen. Usifundishe wanafunzi ambao Hawako, enda ukawafanya. Biblia inasema enendeni mkawafanya mataifa. Jambo la kwanza, unajua ukiwa mvuvi wa samaki, samaki wazuri wanakaa wapi? Wanakaa kwa ile siwa, mahali pana deep water, si ndio? Hapo ndipo unapata samaki wanono. Lakini ukienda mahali ambapo hii maji kidogo kidogo unapata nini? Ile Wabukusu wanasema omena ama nambale, nambale. Hii vidogo vidogo. Lakini ukitaka samaki mzuri lazima uende wapi? Kwa bahari. Kwa hiyo ukitaka kupata members wazuri, Biblia inasema enendeni kwa wale mataifa, watu ambao hawana neno, hawajajua neno. Maono yaliyo sasa katika Rural Crusaders ni kwenda kufanya nini? Injili. Amen. Watu wale wako wanaenda kuhubiria kule sehemu za Kisii, haimaanishi wamekusanywa wako. Hiyo ni bahari. Na wale watu watakaopatikana kule, watakaokubali wokovu, mtu anapotoka katika ulimwengu na amekubali wokovu, huyu mtu anakuja yuko tayari kwa utendakazi. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu ako fresh. Hata akikuja anataka kufanya nini? Maana ana hiyo msisimuko. Ni kama mtu wakati ameokoka. Unajua mtu kama ameokoka, ukimnyima ushuhuda ni kama unamuua. Ukimnyima kuimba ni kama wacha aimbe kwa kuharibu, kwa sababu ana ile tamanio na hiyo msisimuko. Na ndio maana akasema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, sio wako wewe. Na mkiwafundisha, ukihubiria mtu aokoke. Unajua wainjilisti ni wazuri. Wainjilisti wanawaambia njooni kwa Kristo Yesu, kuna amani, kuna uponyaji, kuna furaha. Kwa Yesu kuko na kila kitu. Wakati Mkristo anapokuja kuingia kanisani, anakutana na mafundisho. Bwana asifiwe sana. Anapokutana na mafundisho, sasa tunaanza kumchonga, kumfanya mtu aliye kamili. Tunamfundisha ukija kanisani, jua kuna kutoa sadaka. Kuingia kanisani, jua kuna kuingia kwa ushirika. Kuingia kanisani, jua kuna kutembea pamoja. Kuingia kanisani, jua kuna kubatizwa. Kuingia kanisani, jua kuna harusi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anafundisha akiwa kanisani kwa sababu ameingia. So tukawafanya mataifa kuwa wanafunzi. Tusiwe tu watu wa kuangaliana. Ujumbe ama injili haihubiriwi na wachungaji peke yake. Inahubiriwa na kila yeyote ambaye Mungu amekupa majukumu ya kufanya kazi hiyo. Halo? Bwana asifiwe. Unajua unaweza kulaumu uteuzi wa serikali, na Biblia inatuambia vizuri, nafikiri isiti katika Roma, hakuna uongozi usiotokana na nani? Na Mungu. Na wakati wa kuchaguliwa kwa hii cabinet ambayo wameiteua sasa, rais alisema nini akiwa kule kanisani? Akawaambia, na Wakristo muombe sana, na mimi pia munisaidie ili nikienda kuchagua nichague watu wazuri. Alisema nini? Alisema munisaidie. Bwana asifiwe sana. Na alipokuwa kanisani, si walimsaidia kumwombea? Baada ya kumwombea akakaa akaangalia huku na huku, Mungu akampa ufunuo, akajua ya kwamba huyu Mbadi alikuwa anazungumzia juu ya hazina, na akazungumzia, akapanga vile wanaweza kupanga pesa na budget, akasema basi huyu kwa sababu ana hii idea.
You're watching IPGM TV, home for all Christians.